Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa nikiwa na viongozi wangu Beatrice Elachi, Kamau Murango, Samson Cherargei, Stephen Mule, na tunazungumza masuala ya kitaifa tukijaribu kuangalia hatua zilizopiga serikali, watu wa upinzani wakitoa sauti zao pia vile vile. Nataka nije kuje kwako ndugu yangu Kamau Murango, lakini kwa sekunde 30 nilikuwa nazungumza masuala ya uchumi ili ndio uchanganye yote kutokana kule kwa barabara, mabwawa na uchumi. Kwa nasema kwamba kimtazamo wako serikali imejitahidi pakubwa kuimarisha uchumi. Nataka umalizie hoja kidogo tu Cherargei, alafu baadaye nimlete Seneta.
Kwa kifupi tu ndio wenzangu wapate nafasi. Ile sekta zote uchumi tumejaribu katika sekta ya ukulima, ndio unaona hata bei ya vyakula haijakuwa na mfumuko mkubwa sana, na growth ya uchumi yetu has been up to 5%, international 3.5. So ukiangalia sekta zote mpaka kilimo, ambapo mimi na yeye akiwa mwenyekiti kitambo aliangamisha yeye ndio aliangamisha wakulima wa kahawa kwa sababu alikuwa anaitisha shilingi 3 kwa kila kilo ya hawa, na ndugu yake ule tulifurusha kazi.
Nani? Unajua Rashid, madai zingine lazima kwanza anaelezea.
So utajibu utajibu, su uko hapa, su uko hapa, mbona anatetemeka?
Ukisema kama hiyo lazima unajua Rashid, unajua kichaa huwa achekeshi ikiwa ametoka kwenu.
Anakuwa na wasiwasi. Sasa
Na huyu ashaanza kuonyesha ako na akili ambayo iko sawa. Ukisema mimi mwenyewe ndio mdhamini wa mswada wa kahawa, na hata hawezi kusema hiyo ambao unakuja kutengeneza swala zima la kahawa.
Si nataka nimalizie, mbona unamalizia?
Kwa hivyo akisema hata sasa ni mimi, anasema au ni Riggy G alikuwa anaitisha, sema
Nataka nimalizie. Huyu alikuwa mwenyekiti wa kilimo katika bunge la Seneti.
Alafu
Wakisaidiana na tuliyemfurusha kwa ufisadi, walikuwa wanadai kwa wakulima shilingi 3 kwa kila kilo.
sasa waona mwenye ajui
Unajua
Na tunapoongea kilo ya moja ya kahawa imeenda zaidi ya 150 na kwenda juu.
inalipwa vipi? Nani ameleta?
Kwa sababu zile reforms ambazo ni huyu ameokoka tu wakati tukileta coffee bill, ndio wakati tulimfurusha kwa ile ineffectiveness kwa department ya agriculture. So ile sekta zote ikiwa ni kilimo, zile zote tumehakikisha kuwa kama taifa la Kenya zinaenda mbele. Hii ni mambo ya siasa tu, hao wenzangu wanakimbiza tu, kwa sababu unajua ukiwa mpinzani kuongea tu. Lakini kazi ipo sisi, na nimetaja makazi mingi ambayo rais anaendeleza. Hata hii CHPs, hii community health promoters, kwa mambo ya afya
Nataka nianzie hapo sasa.
Sekunde 30.
nikimalizia, hata community health promoters tumehire 107,000 promoters.
Na mnaleta mswada ambao unawakandamiza.
Tuje kwako.
Tayari. Mnaleta mswada kuondoa marupurupu na
Tuje kwako.
Kukandamiza nini?
unasema kwanza Rashid, Senator Cherargei nikwambia sana sana huwa wakati mwingine anakosa heshima.
Naam.
Na kuna kitu ningetaka niseme kwanza, hata sitaongeza staha leo, hiyo ushajua.
Na star.
Rashid. Kwanza hujasikia Mheshimiwa Cherargei akiongea anda ya majani chai imeongezwa kutoka 0.8 ambayo inakuja kukandamiza wakulima wake.
No, nimeongea. Rashid, enda answer.
Mwambie anyamaze venye nilikuwa nimetulia. Ukipokea shindano toa suruali tulia. Na mimi nikupashe.
Hakuna kutoa suruali hapa. Watoto wanaona hii program.
Kwanza utulie pia, kwanza wacha.
Hii program shule zimefungwa.
Sasa yeye aongee hiyo. Sisi tumepigania kahawa toka mwanzo nikiwa mwenyekiti. Na umesikia kutoka wakati ule. Lakini kwa sababu walikuwa wanataka kuleta makampuni tofauti kupitia watu ambao sitataja, ndio walikuja wakatoa wenye walikuwa. Mimi eneo langu linakuza kahawa. Mimi ndo mdhamini wa mswada mzima wa kahawa. Sisi ndo tumekuja kutengeneza vyama vya ushirika wakulima waweze kupata pesa. Saa hii hata baada ya kuweka sahihi mkataba hiyo sheria, hata saa hii bodi ambayo inafaa kushughulikia rais hajatengeneza. Na huyu ndio anasupport hiyo serikali akisema tunakandamiza wakulima. Sisi tulikataa na wakulima. Hawa wanalia, huyu analia na kunguru na yeye ni mwewe. Jambo la pili, umesikia akisema kwamba eti kule nyumba la seneti yeye wanataka usawa. Wakati walikuja kufanya mageuzi kututoa, kama walitoa watu ambao walikuwa wametoka eneo moja. Mimi nilikuwa mwenyekiti kamati ya ukulima nikatolewa kutoka upande huu wa Mlima Kenya.
Mlima Kenya.
Joe Nyutu alikuwa mwenyekiti kamati ya elimu akatolewa.
Mount Kenya West. Si Mount Kenya West.
John Methu alikuwa ndo anaangalia mambo ya mazingira akatolewa. Karungo Thang'wa alikuwa anasimamia mambo ya barabara akatolewa. John Kinyua alikuwa commissioner akakuja akang'olewa. Hebu niseme hii uso ya taifa kwani inakuwa nzuri, lakini wakati huo huo wenye tulikuwa nao pamoja, hebu nimalize, ambao tulikuwa nao pamoja hakuna aliguzwa.
Kwa hiyo ya John Kinyua simulimaliza last week. Rashid, simulimaliza na Wamumbi. Yes.
Chesang, Senator Trans Nzoia alikaa mbando akiwa mwenyekiti.
Jackson Mandago hakuguzwa, akambakishwa akiwa mwenyekiti. Aliyekuwa mwingine sitataja hapo kwa sababu alienda na sitamtaja hapa, pia hakupelekwa mahali, alibakia pale pale.
Deputy Speaker.
Hillary Sigei bado akakaa kwa katika kamati yake. Hii uso ambayo inakuwa sasa inalenga jamii moja, kwani ni uso gani?
Sutaje chairman wote, mbona asitaje wenyekiti wote?
Ya pili, uliona juzi wale watu ambao wako na akili maizi, wenye wanafikiria, wenye wakubaliani na kila kitu ambao inasemwa na Cherargei na wengine, ndio sasa juzi wametolewa. Umeona Senator Sifuna akitolewa kutoka kamati ya uhasibu, wanakaa na yeye, na ndo kasikia nikichangia nikisema hiyo ni sawasawa na kuuza bunduki ununue fimbo. Mtu mwenye weledi, mwenye tajriba, mwenye uketo, mwenye
Nani alimtoa ODM ama UDA? Rashid ni mzuri kwa
Nakuja hapa.
ametabahali katika masuala yote ambayo alikuwa anafanya, alikuja akatolewa kwa sababu yeye mwenyewe hasikizani na yule, na kwa sababu na
Sifuna alitolewa na chama chake kwa kukosea heshima. Ni chama gani
Uamuzi wa chama lakini
unajua imekuwa katika nchi alishaye mbwa ndo anatingishiwa mkia.
ilimtoa? Ni chama gani? No, ni chama gani ilimtoa?
Ndio unaona sasa hivi wale watu ambao wote wamekuwa vikaragosi na wanasesere ambao ndo wanaimba nyimbo bila hata
Siambie wa Kenya, Rashid, usikubali. Ni chama gani? Tuseme chama gani ilimtoa Sifuna?
Anasema hiyo ya Sifuna usiweke kwao.
eti
La Sifuna usiliweke katika
Yes, nani alimtoa?
anakwambia alikuja akatolewa.
Broad base ndio ilimtoa.
Mwenye alisoma hiyo taarifa ni kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti.
Lakini changes zinafanyiwa na nani?
Lakini na ngoja nimalizie. Si wewe umeongea, kwani unaogopa nini? Unajua mimi, unajua kondoo mwenye manyoya ndio naogopa misizimo. Mimi niko na manyoya ya kutosha.
Wachana kondoo kwanza.
Kwa hivyo tulia.
Wachana kondoo, ni chama gani?
Rashid. Rashid, ukiangalia Sifuna, wale watu ambao walikuwa wametambahari katika kamati ya uhasibu, moja alikuwa ni Sifuna na yeye pia katika hiyo kamati.
Yeah. Unajua sema ukweli bwana. Na Nairobi imeanguka kwa kukosa oversight.
Ushaona? Lakini sasa ilipofika mambo ya kisiasa, kwa sababu ameondoka, Sifuna ikawa mpaka atolewe.
Ni chama gani ilimtoa?
Hebu nikuulize, ni wale watu wanasemekana hawezi fanya kazi, mbona ni wale watu tu wakubaliani na serikali?
Mbona anataka kutuwekea? Mbona asiseme chama gani ilimtoa?
Osotsi, Senator wa Vihiga alitolewa katika kamati ya PIC.
Ni wa chama gani? Ni wa chama gani?
Unaona? Hakuja akatolewa.
Ni wa chama gani? Mbona unaogopa kusema?
Alitolewa.
Lakini Rashid,
Ngoja nimalize. Unajua Rashid,
Kwa hiyo au unazungumza nitakuja muuliza Beatrice. Maana kama ambaye unataka kumkusudia Beatrice, atapata nafasi ya kuweza kujibu kulingana na chama chao na utaratibu wao.
hebu atulie.
Correct.
Haya, na ndio nilikuwa nasema, na ndio nasema katika kamati na utendakazi wa kamati.
Sasa anatuwekelea sisi hatujui.
Unajua Mswahili husema kibembacho kikivunja ni nafuu kwa mchukuzi. Hiyo ni kusema uongozi mbovu ukiwa pale juu mambo yote huharibika.
Kuna kitu nitakuuliza.
Mstahiki, ungeacha tu nimalizie hiyo jambo la Sifuna kwa sababu anataka kutetea sana.
Ngoja kidogo na swali moja. Hilo nitakuja kumuuliza. Kwa sababu nakuuliza wewe.
Kwa sababu nani amemua?
Kuna wakati ametaja miradi na akataja mabwawa ambayo yanaendelea. Wewe ukawa mwepesi wa kusema hapana.
Si ndio?
Cherargei
Mabarabara, sha
Umeelewa?
Hebu nijibu hiyo. Hebu nijibu hilo.
Hilo alafu baadaye nimlete Beatrice Elachi naye aje ajibu yale ambayo
Kuna kitu wanafaa waelewe. Na nadhani Cherargei amembemba tu ni mzigo. Unajua bunduki inakuwa mzigo wakati mwingine kama risasi haina. Na yeye hata kamusi uwe nayo, usipoiangalia vizuri ujue maana ya maneno, utakuwa bado ni mzigo. Rashid, kwa sababu nimesema kuna kukarabati na kuna kujenga upya.
Mane maana gani?
Na ningependa watu waelewe hapa.
Bwana.
Sio tu kusikiza, waweze kuelewa. Swala ambalo liliimbuka siku hiyo Riggy G alikuwa anaongea ni kwamba kulikuwa na mabwawa ambayo ilikuwa yanakarabatiwa na tunakubaliana yataendelea kukarabatiwa, na kuna kujenga mapya mabwawa. Na ndio maana tukauliza na Riggy G akauliza yale mabwawa mpya 50 ambayo ilisemekana itajengwa sana sana katika maeneo kame, ili wafugaji waweze kutumia maji, ili wakulima waweze kutumia maji kulima kwa kunyunyizia maji mimea yao, iko wapi? Sasa yeye amekuja kutaja yale mabwawa ambayo yamefanywa ukarabati na mengine ambayo anamalizia.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Na hiyo sasa ndio tulikuwa tunamwambia kwanza huyu amepotea. Hata miradi ya stima kama ile Sondu Miriu, hydroelectric power project anahitaja kwamba ni bwawa. Na tunamwambia kamusi, hata upewe ndira, mwenye ajui mahali ataenda atapotea njia tu.
No, Sondu ni bwawa. Unajua huyu hajui.
Wewe ndio unapotea njia ya Cherargei.
Unajua huyu hajui dam ni nini, unajua anachanganyikiwa.
Beatrice Elachi.
wajua
Nafikiri kuna sentensi moja ameizungumza kwa hisia, lakini nimeisoma, ni kwamba anachosema ni kwamba mtu yoyote sahihi ambaye anashikilia wadhifa wowote, bora iwe ni mkosoaji mkuu wa serikali, anaadhibiwa na vyama ambavyo vinaunga mkono serikali. Na akasema waliadhibiwa wao kwa sababu walikuwa wanaunga DCP, hawaridhiki na uongozi wa UDA. Na tayari akatoa mfano kwamba hata kina Sifuna anaadhibiwa kwa sababu wenzao wa ODM wanaunga mkono serikali, wao tayari wamechukua mkono tofauti. Je, anasema hiyo ndio njia ambayo inapaswa kuchukuliwa?
Lakini sasa wajua shida kubwa ni kwamba sheria ile sisi wenyewe wanasiasa tulikubaliana katika sheria zetu za kisiasa, tulisema vipi?
Unapoona ya kwamba hauwezi kuendeleza maswala ya chama, si ni kweli? Maana siku utakuta ni marafiki, lakini chama imekuambia ni lazima ufanye nini? Ufuate sheria ya chama. Kwa hili kwa kweli utafuata chama. Hata sisi huwa tunafuata hiyo. Hata saa zingine unakuta swala hili sikulipenda, lakini kwa sababu uko ndani ya chama na ni swala la chama, basi utapitia hapo. Lakini ukiona kwamba hupendi, wajua, kwa mimi huwa nasema hivi, ukiona ya kwamba sheria hii hauipendi sana na imetoka kwa chama, mara nyingi tunanyamaza na unasema viongozi wenyewe wafanye, sisi tumenyamaza, maana ni chama imesema. Na ni masuala mengi tutaambiana hapa bila kudanganyana, kwa sababu kwa sasa tuko kwa jukwaa tunazungumzia Wakenya, lakini tukienda kwa kiundani kuna masuala mengi ya kila chama. Umeona hapa kwa kweli haikustahili, lakini kwa sababu chama imesema unafanya. Na pia wale wanaofanyiwa wanajua chama itakufanya hivyo. Kwa hivyo mimi ningependa ya masuala ya chama tukubali masheria zetu penye tulikubali. Na wajua tumesahau kwamba tukaenda tukakaa chini tena kule NADCO, wakatoa chama masuala mengine magumu zaidi kuhusiana na chama, kwamba chama ikifanya hivi, ukisoma hiyo ya NADCO ni ngumu hata kushinda hii sasa. Saa hizi kama tungekuwa tunafuatilia hiyo ya NADCO, watu wengi wangekuwa wameshatolewa wengi. Umeenda umerudia uchaguzi, kwa sababu hivyo ndio walijiandikia wenyewe tena. Sasa saa hii hatuwezi kuja hapa tena tukalalamika sheria zenye sisi wenyewe tukiona ni sheria mbaya, si tuende tubadilishe, tuseme ukikosana ukosee chama ama nini. Wajua tunasema hivi, lakini unatuangalia tunapokuwa kule nje, si unaona venye tunasomeana watu wa chama sana. Na ukikuta mwenzako kama umeketi na si wa hiyo chama, kunakuwa na mzozo, si kweli? Kila mwanasiasa kule nje anavyoongea si venye tunaongea hapa. Kwa kweli tunalimana vibaya sisi wenye hatukumbuki leo hii chama utakuwa kesho. Wajua tunabadilisha majina tu, lakini wale wale walikuwa kwa hii chama ndio wale wale wako hii chama. Kwa sababu unaenda na zile tabia tu zinakuwa ni usawa tu. Ni jina tu tunabadilisha, kusema ukweli mbele ya Mungu. Lakini tuseme sasa masuala ya mabwawa haya ama dams, kwa kweli kuna zile walianzisha kuanzia 2013 na walianzisha kule Kirinyaga Thiba Dam, si ndio? Wakakuja Chemususu, wakakuja Marabu, hiyo ni Machakos, Kiserian mpaka West Pokot wako nayo.
Baringo.
Zote kuna zile zimeisha kabisa, kuna zile nitakwambia venye seneta anasema ni lazima zikarabatiwe kwa sababu walizimaliza, lakini huwezi maliza tu na haijafaidi yule anayestahili kupata maji. Kwa hivyo ya muhimu ni kwamba kumaliza tumemaliza. Kuna zile tumemaliza, hata hii ya Kamenu hapa ya Kiambu, si ndio nilikuwa nasema imefika hapa, sivyo?
Hata mwache.
Inafaa sasa hiyo maji, na sasa ni gavana kaunti ndio inafaa sasa ichukulie. Wajua pia hili swala la maji ni swala la kaunti kabisa, si la ati serikali kuu. Serikali kuu itakufanyia damu, lakini lazima muungane na kaunti ili kaunti muweze kupitia kupeleka sasa mifereji ya maji katika wananchi. Kwa hivyo ni swala la kusaidiana. So huwezi laumu serikali hii na uache hii. Atakufanyia damu awache hapo. Alafu ikiwa pale Machakos wakimaliza, ni lazima gavana wa Machakos naye achukulia hapo akapatie watu wake maji. Jambo lingine nilikuwa nasema ni kwamba tunasema ndio kubadili serikali si mbaya, lakini pia wewe na hii Kenya yenye tuko nayo kwa wakati huu ukumbuke ya kwamba kama ni CBC, Mheshimiwa Rais alikuta kama tumeenda 10 years. Si kweli? Alikuwa wakati alikuwa naibu wa rais tukiitengeneza. Hangekuja kesho ama wakati aliingia ati useme watoto wamesema washasoma miaka 10, ati sasa wewe umeiona ni mbaya, lakini unasema hivyo mtoto wako hasomi hapo, hamna mtu wako, lakini wewe unataka kuharibia Wakenya wote wale watoto wao wamesoma katika Hizo shule na hiyo elimu ya CBC, ati wao utakuja tena uwabadili. Wabadili, na ndio wanaanza ati 2027 ndio tutakuwa tunaona form 4 inaondoka, sivyo? Ile ilikuwa ya 844. Sasa hawa ndio wataanza msingi wao. Ati hawa watoto wameingia grade 10. Tuko karibu tena sisi viongozi wenyewe kusema hii ni mbaya. Wewe kama unakuja kama rais, njoo utengeneze hapa, usijaribu kuharibia watoto wa wengine maisha yao. Kwa hiyo miaka wamekaa ndani, sisi tuko nje twaimbia, twaimba tu,
Kama anaona kama ni mtaala mbaya, mbona akae hapo? Yeye anasema kwamba haufai. Kwa hiyo hata kama tukiingia tutaubadilisha.
Utaitengeneza jinsi huyu alivyokuja. Si alikuja wakasema ilikuwa mbaya kidogo. Si ameiunganisha akaitengenezea akawaletea walimu kwanza, alafu akasema sasa tuanze hivi. Hivyo hivyo ndio ule anayetaka kukuja, itabidi uendeleze huo msingi uwe bora, uiboreshe kuliko venye umeipata. Lakini si uje ukaing'ang'ute ati useme watoto wa wenzako wale mashida juu wako. Unajua sisi hapa watoto wetu mbele ya Mungu wengine wako university kweli, hapa tumeketi, so tuwakuja kung'ang'utua watoto wa wale watoto wetu, hapana. Lakini la mwisho kwa masuala sasa ya
Kabla kuna hoja, kuna mtu anataka anasema nimuulize kiongozi wa IPAC kitu. Kuna mtu ametumia jumbe binafsi anataka amalize Lachi alafu nikuje.
Mimi ningesema
Itachemka.
Hakuna.
Kwa haya masuala yote tunavyozungumza, iwe mimi hata kesho nije niwe rais, Kenya ni ile utaiambia ni wapi inaelekea, kwa sababu Kenya haikai juu ya mto tu, haiko ndani ya ocean imesimama peke yake, la hasha. Kumbuka utazungumzia Ethiopia, masuala yako ya kule Lapsset ya Lamu, muungane mfanye kazi pamoja. Kumbuka utaongea na Tanzania hata kama hutapenda rais wa Tanzania. Utaongelezea Uganda hata kama humpendi Museveni, lakini itabidi mzungumziane, maana saa hizi nchi, dunia ni ile kijiji sasa, na vijana wetu wanataka kuona. Jana uliwasikiza Rashid, wale vijana wanakuambia yuwataka kuona London ikiwa hapa. Sasa wewe kama wakuja wasema twarudi nyuma, twenda mbele bwana. Tunataka mtu wa kutupeleka mbele, si kuturudisha kutuambia tunajua haya ni makosa, basi tupatie mazuri, lakini usituambie tulikosa hii, tushajua ni makosa, sivyo?
Kusema.
Tupeleke mbele.
Basi
Sema kitu na kuna katika hilo swala ambalo ameweza kumaliza, nafikiri naungana na hili swala ambalo ameweza kuuliza Beatrice Elachi, amesema kwamba sasa hivi mali imefika nchini Kenya, saa ingine unalazimika hata kama ni kuzungumza na mtu ambaye hata kama hukubaliani naye kwa minajili ya mahitaji ya
Mahitaji.
Hapo baadaye.
watu wako na kila kitu. Na ndio siasa. Siasa ni kwamba wakati mwingine unaficha kucha zako, unafanya kazi na uongozi uliopo, ikifika wakati wa kampeni utaamua kama utabaki ama utaondoka. Wamemsikia Cherargei akisema kwamba kama jambo mimi sikuwa hapo, jua ni propaganda. Nafikiri umemsikia Cherargei akizungumza kuhusiana kwamba ilikuwa mnamtafuta, na akasema kwa sababu Cherargei yuko hapo ndani, mbona usimwambie Stephen Mule aongee na Cherargei arudi kule ndani ili sisi zile barabara zetu zitengezwe. Wananchi wamesema mwambie Stephen Mule azungumze na Cherargei, twataabika na barabara, barabara ziwe shwari.
Unajua kutuma Cherargei ni kukosea heshima viongozi wale wako mlengo yao kutoka eneo letu la Ukambani.
Oh.
Kuna viongozi ambao wamejitoza mbele, wako upande wa serikali
Kama nani?
Kutetea hii serikali iko. Na inamaanisha ya kwamba hao viongozi wenyewe, kitu ya kwanza kama wanataka nitume Cherargei, hawafikiki, ni kiburi na kujipiga kifua. Kwa hivyo nataka niambie yule anauliza tutume Cherargei.
Hapana, nyinyi ndio mko nayo.
Kuna viongozi ambao sitaki kuwataja kwa sababu hawana wasia katika eneo letu.
Sisi tuko sawa sana. Hana.
Aende awatafute kwa sababu kila siku naona wanabeba pesa na magunia, wanapewa waende wakafanye empowerment kwa kina mama, vijana wa bodaboda.
Eh? Ako sawa. Eh. Wao wako sawa.
Wakipewa zile pesa, na tumeona wakilumbana wao wenyewe kwa wenyewe katika mitandao.
Najua wamekuwa wakitafutwa.
Stephen Mule.
Nataka nikupe muda mzuri ufafanue kwa kirefu, maana kumezungumza hoja ambayo nimemwona pia Cherargei ameshtuka ulivyosema kwamba
kuna pesa wanapewa magunia.
Kidogo narudi tuanzie hapo. Anasema acha sasa hivi na yeye mwenzake akimwaga mboga na wewe anasema tupa ugali, potelea mbali. Anasema ameona kwamba watu wanapewa pesa kwa magunia. Ni kina nani na wanapewa pesa na nani? Baada ya muda usiokuwa mrefu.
Na hii pesa inatoka.